Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza. Yes, tunakujuza tu kuwa shambulio la kigaidi ambalo lilitokea kule nchini Kenya pale na kupoteza uhai wa takriban wa Kenya 14 huku wengine 700 wakiwa wameokolewa kwenye shambulio hilo. Basi sasa tuna habari hapa kuhusiana na Rais wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli ambaye yeye kufuatia shambulio hilo la kule Kenya ameamua kwa moyo wa dhati kabisa kutuma salamu zake za pole kwa rais mwenzie Uhuru Kenyatta. Sasa kupitia Twitter page ya Mheshimiwa Magufuli ameandika kuwa punde nimezungumza na Mheshimiwa Kenyatta kuhusu shambulizi la jijini Nairobi. Zaidi ya watu 14 wamefariki dunia na wengine kujeruhiwa. Pole sana Mheshimiwa Rais na pole sana wananchi wa Kenya. Tupo nanyi katika kipindi hiki cha majonzi. Nawaombea marehemu wote walale mahala pema peponi. Amina. Yes, hayo ni maneno ambayo amepata kuyaandika Mheshimiwa Magufuli kupitia ukurasa wake wa Twitter kama salamu zake za rambirambi, lakini pia kama salamu za pole kwa jirani yake, jirani zetu hawa wa Kenya, Uhuru Kenyatta, kufuatia shambulio hilo la kigaidi ambalo takribani watu 14 wamepoteza maisha, na mpaka sasa hivi Al-Shabaab wenyewe wamediriki kusema waziwazi kwamba wanahusika na shambulio hilo, na kuna video imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, pengine na wewe umeshakutana nayo, ikieleza kwamba wao wanachokitaka ni bendera ya Kenya kubadilika rangi kuwa nyekundu. Lakini sisi kama Watanzania, sisi kama Waafrika, sisi kama wana wa Afrika Mashariki, tunawaombea wenzetu wa Kenya wasimame imara, lakini pia tunawaombea pia na majeshi ya Kenya yazidi kuwa imara kwenye kupambana na magaidi hawa, ili sasa isiwepo tena hiyo azma yao ya kuifanya Kenya kuwa sehemu ya umwagaji damu, kwa sababu tunaamini kwamba endapo Kenya ikifanikiwa kuondoa hawa magaidi, basi pia Tanzania itakuwa sehemu salama, kwa sababu Mwalimu Nyerere alipata kutuambia ya kwamba hayati baba wa taifa, kwamba kama jirani yako yuko kwenye vita anapigana, basi wewe hauko sehemu salama. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama Kenya wakiwa wanashambuliwa na magaidi wa Al-Shabaab, basi sisi kama Tanzania hatuwezi kusema tuko kwenye sehemu salama, kwa sababu majirani zetu wapo kwenye hatari. Mtazamaji wa HabariKwanza, unadhani nini hasa kinapaswa kufanyika ili kuondoa kabisa ugaidi duniani au hata kwa Afrika Mashariki hapa, nini hasa kufanyika? Je, majeshi yetu haya yaungane kwa pamoja kutokomeza? Lakini je, marais hawa wakae chini waamue kitu gani ambacho kitafanya ugaidi uweze kuondoa kabisa? Fanya kuweka maoni yako kwenye comment section hapo chini. Lakini kama bado hujasubscribe, nikusihi kufanya hivyo sasa hivi, kwani utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kupata video zetu za sasa hivi na nyingine nyingi sana ambazo zitakujia. Hii ni 2019 na sisi ni HabariKwanza. Tumejipanga, tumejizatiti kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wetu unapata habari kila ambapo zinatufikia. Chao chao.